Naitwa Engineer Kevin. Leo niko na mambo machache tu, sina mambo mingi. Ile maneno niko nayo leo, leo nimeona kiongozi wetu ambayo ni kinara wa UDA, President William Samoei Ruto. Nimeona leo ameenda kuzika security ambaye alikuwa na linda Raila Amolo Odinga. Lakini ukiona ile matanga ya nyuma ile ya former MP wa Kisumu kutoka Ken Nyagudi, mimi kitu ambayo bibi ya Ken Nyagudi alisema ilikuwa kitu mzuri sana. Aliongea, huyu mama ni shupavu, na aliambia wabunge wetu wapende kuajiri vijana. We want employment to our youth. Hatutaki wanasiasa kama sisi tutumie vijana wetu wadogo wale hawana kazi. Ati kazi kama hawana kazi, lakini tunatumia hao kama goons. Bibi ya Ken Nyagudi alisema vizuri sana, ako na project. Ako na project pale nyumbani. Na hiyo project inaonekana. Hata mimi nilikula siku nilipita hapo nikasema hii project ni kubwa sana. Na imeajiri watu wengi sana. Lakini ilifika mali ambayo wale wanapiga project ya huyu mama na Ken Nyagudi ilikuwa viongozi ambayo tulichaguliwa na wananchi. Mimi nataka niwaambie viongozi ambao wanachaguliwa Luo Nyanza, tunataka msimame na vijana. Mwache kutumia vijana wetu kutafuta vitu zenyu. Vijana hawana kazi. Hatutaki kuweka blame kwa President William Samoei Ruto. Tunataka vijana wetu waajiriwe kwa serikali na private sectors. Na nyinyi kiongozi, nyinyi ndio mlichaguliwa na wananchi, na mko na mandate ya kutafutia hao vijana kazi. Saa hii kama 2027 hamtapigiwa kura kama kuna kitu ambayo umefanyia nini wananchi. Saa hii kuna polisi anataka kuchukuliwa by the 30th this month. Walimu walikuwa wanachukuliwa, lakini nyinyi viongozi kazi yenu kupiga vijana. Mimi nataka niambie watu wetu kutoka Luo Nyanza, tuache siasa ya kupiga vijana wetu wale wadogo wale wanatafuta. Tunataka siasa ya maendeleo na tukubali demokrasi Luo Nyanza. Sisi Luo Nyanza tuna support Raila Amolo Odinga, lakini tunataka pia chama zingine waingie ndio tukuwe na democracy. Without democracy hakuna maendeleo. So mimi naomba hivi, tuache siasa ya kupiga watu, na lazima Luo Nyanza tukuwe na democracy Luo Nyanza. Kitu ambayo imefanyika leo kwa matanga ya security ya Raila huko game, tumeona leo kuna viongozi wengine wanataka kupiganisha Wakenya. Sisi kama watu wa Luoland tumekubali kusupport William Samoei Ruto na hatutaambiwa tena. Tuko hapo na hatutatoka na hatutahama na tutasoma na William Samoei Ruto 10 bila break. Mimi nasema hivi kama chairman wa Broad Based hapa Lower Savannah, William Samoei Ruto, usiogope, kuwe na nguvu, tembea Kenya mzima. Wewe ndio president ambaye ulichaguliwa na wananchi. Na shika Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga pia ni kinara wa ODM na kuna wafuasi wengi sana. Na Raila Amolo Odinga pia nakuomba, shika William Samoei Ruto vile alikushikilia 207. Huyo alikushikilia 207. Without William Samoei Ruto haungekuwa prime minister. Kitu ambayo ujue 207 prime minister, hiyo kitu ambayo ilikuwa ya prime minister ilikuwa ya kiti ya William Samoei Ruto, hata wewe unajua. Lakini William Samoei Ruto wakati aliona uliruhusu mambo ya presidency, wakati tulinyang'anywa na wale, William Samoei Ruto alikubali kuachia hiyo mambo ya prime minister akakusupport. William Samoei Ruto angekuwa deputy prime minister, lakini ulienda ukapatia Mudavadi. There's no problem. So nataka usimame na William Samoei Ruto vile alikusupport 27, because William Samoei Ruto ukienda pale juu kwa milima ni pale juu na sisi tunapendana. We are Nilotes. But tuache hivyo. William Samoei Ruto alikusaidia sana 27. Na hiyo ni lazima hata wewe uliona. Without William Samoei Ruto haungekuwa prime minister. Haungechaguliwa. Toka hiyo siku tangu sana William Samoei Ruto mpaka sasa hakuna kitu chochote ambayo umekuwa nayo. So mimi nakuomba support William Samoei Ruto amalize term yake, hata mtakuja kuongea pale mbele kama 2027 hatutaki kujua. Wewe nyinyi muongee wawili, mtuletee candidate. Na mimi vile nilisema candidate lazima ikuwe Ruto ama wewe. Ruto deputy ama wewe ndio deputy. Hao wengine hatutaki. Wewe ama Ruto. Mtu mmoja lazima deputy mwenzake. Wewe ama Ruto ama Ruto ama wewe. Hakuna watu wengine tunataka hapa. Tunataka hao wawili, hao wengine ni wakora tutaki. Wacha nimalize hivi. Nikinimalizia na wale vijana wetu wa Kenya, wale wanasiasa. Mimi nataka niseme hivi. Kijana ambaye anataka kusimama kutafuta kiti Kenya hii, hata kama huna pesa, hata kama uko na pesa, msimame. Vijana wengi sana hawana kazi. Watu wengi sana hawana kazi. Saa hii vijana wetu wengine walienda mambo ya education hawajapata kazi. Mambo ya private sector hawana, hakuna mtu anaweza ajiri huko. Wale viongozi tulichagua hao tena wanaenda pale wanauza mavitu hizo mali ambayo watu wanafanya, wanachukua pesa kidogo ndio andike watu huko. 2027 tunataka kuchagua wale vijana wadogo na wale wanaweza saidia Kenya, kusaidia vijana wetu. Hatutaki kukue nyuma ya watu wengine ambaye hawezi saidia wananchi. Because vijana wako na shida. Vijana hawana kazi. Hiyo bado tutalia kila siku. Wabunge wetu, MCAs, governors, senators, tuajiri wale vijana wetu. Tuajiri vijana wetu. Na mimi nashukuru President William Samoei Ruto. Kuna wale wakora ambayo imeingia mambo ya housing. Unapata mtu ameingia mambo ya housing pale, watu wameweka wanajenga hizo manyumba, lakini hiyo contractor analipa wale watu wanafanya kazi hapo pesa kidogo sana. Na kazi ambayo wanapewa fundi ambayo iko hapo ni mingi sana kuliko pesa ambayo mtu anafanya. Wamekuwa wakora pale chini. Hao ndio wanaharibu jina lako kwa ground. Kitu naomba President William Samoei Ruto kuja kwa ground. Sisi tuko kwa ground hapa, tunajua kile ambayo inaendelea. Hapa chini, kusikia hapa chini watu wanakupenda, lakini watu wanaumia. Hapa chini ama hapa chini hapa. Wale wakora wako pale juu ati viongozi hao ni wakora. Tunataka kama 27 au tutapeleka nyumbani, sisi tutakuja kuingia hizo masi, watoto wapate kazi. Sina maneno mingi, kwa hiyo machache, asanteni sana.
Haya,